Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tumetangulia katika sehemu yetu ya kwanza na utangulizi na mukaddima ambao kwamba tulianza nao, tukasema sehemu yetu ya pili tutaingia moja kwa moja katika zile sehemu ambazo kwamba ndio zilikuwa zina matatizo na baadhi ya yale maneno ambayo kwamba ndugu yetu ameyazungumza siku alipokuwa azungumza na hao watu wa Burda. Miongoni mwa maneno ambayo aliyazungumza ndugu yetu, alisema kitabu cha Burda kilipokuwa kina matatizo ndani yake, ndio maana hatukuona kutoka mwanachuoni hata mmoja angalau akakifanyia wepesi kukisherehesha, hasa wale ambao kwamba fahamu zetu ziko chini tuweze kuyajua yale yaliyomo pale ndani, kwa sababu endapo kitashereheshwa watu watafungukiwa na mengi ambayo kwamba ni maovu yako pale ndani, na wakiyajua watayakimbia majalis yale ya Burda. Lakini hili tutamjibu kwamba haya ni maneno ya urongo mweupe, na ilikuwa ndio kama nilivyokuambia, ilikuwa ni sawa wewe kabla ya hayo maneno, kama labda ni maneno hayo umeambiwa na mwanachuoni wako, ima ni Sheikh Abdurrazak, kama ni Sheikh Uthaymin au ni mwingine ni Al-Fauzan, amekwambia kwamba kitabu cha Burda hakijashereheshwa, basi ulikuwa una haja kwanza ujulie kwa wale wenye Burda wakuelezee kimeshereheshwa ama hakikushereheshwa. Tena tukuelezee ni sherehe ngapi ambazo kwamba zimeshereheshewa kitabu cha Burda. Kwa hiyo wewe umekwenda labda umechukua umenukuu moja kwa moja kule, wao wamekwambia urongo na wewe umetoka na urongo kama huo, umekuja nao kuwadanganya wale maawami ambao walikuwa wanakusikiliza. Kisha katika maneno yake akasema ya kwamba na mkiziangalia zile Burda mutaona ikiwa kumetengenezwa vyakula vizuri, yani kuna chapati, kuna na makuku, basi si mtu yoyote huruhusiwa kuingia sehemu kama ile, huwa mpaka kadi, watu hupewa makadi maalumu wakaja nayo ndio wakaruhusiwa wakaingia. Lakini zile ambazo kwamba zimefanywa kikawaida tu, ni kahawa, ni vishete, vitu vidogo vidogo, basi kila mtu aruhusiwa kuingia. Binafsi mimi ni katika watu ambao kwamba si memba moja kwa moja wa Burda, lakini ni katika vipenzi wa Burda. Kwa hiyo ziko baadhi ya Burda ambazo kwamba mimi nahudhuria, na ziko Burda ambazo kwamba mimi nahudhuria misikitini, na zingine ambazo kwamba huhudhuria majumbani. Na hayo unaoyazungumza wewe ya kwamba Burda watu huganyiziwa makadi, mimi sijayaona. Lakini tufaradhie kwamba taban kuna Burda watu huganyiziwa makadi. Haya yana matatizo gani? Kwa sababu angalia, hata huyo ndugu yetu anayezungumza, wao utaona wana maharusi kwao hufanya, na harusi zile huwa na karamu, hutengeneza karamu. Hebu nendeni mkamuulize, si ile walima si ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Si Mtume ndio ametuamrisha sisi au limuwalau bishat, sio mtu afanye walima hata kama ni kijimbuzi, atafute mbuzi ule atinde, awaite watu waje wale chakula. Hii sunna ya Bwana Mtume ambayo kwamba wewe ndugu yangu waifanya, wakati ukiifanya ili iwe sunna hii ina makosa ama iko sawa, ni kule kwamba watu wanaoitwa huitwa kwa kadi. Mbona nyinyi mnapowaita watu katika maharusi yenu mliofanya chakula Huweka kadi. Ina maana kadi zile mnapoziweka kwamba watu hawaruhusiwi kuingia kwenda kula zile biriani mlizopika, ni moja katika ibara ya kuelezea ya kwamba yale ambayo kwamba yafanyika pale ni mambo ambayo kwamba ni mabaya au ni kitu labda ambacho kwamba kina ubaguzi. La, hili ni jambo la kawaida laeleweka. Mimi naweza kupika chakula kiasi cha familia na marafiki tu ambao ni idadi fulani. Kwa hiyo wakizidi, sitoweza mimi kuwakirimu, uwezo wa kuwakirimu watu wote wa Mombasa sina mimi. Na lau tungelikuwa kuna uwezo huo tungelifanya. Na nyinyi pia lau mungelikuwa na uwezo huo, maharusi yenu mungetuita sote watu wa Mombasa. Lakini ilipokuwa ni mtu hufanya kwa uwezo wake, kuna shida gani ikiwa mtu atafanya burda na awe uwezo wake ni kukusanya watu 200 peke yake, na akafanya na kadi akawaekea kama mnavyofanya kwenye maharusi? Kuna shida aina yoyote? Lakini utaona ni maneno ilikuwa ameyazungumza kwa mapendeleo ya kejeli, kuonyesha kama kwamba sisi tuna kama katabia cha ubaguzi na uchoyo, wala si mambo ambayo kwamba twayaona wala yafanyika, bali ni yake ili kuonyesha kwamba atukejeli watu wa burda katika hali ile ambayo kwamba amezungumza. Ama nikija nimtajie huyu ndugu yetu aliyesema ya kwamba burda haijashereheshwa, mimi nakwambia kuna asharat ya wanavyoni ambao kwamba wameisherehesha burda, na hawa ni baadhi yao nitakutajia. Nenda ukawaangalie hawa na utawapata wote wamesherehesha kitabu cha burda. Kwa hiyo hata wale maawami unaowaambia hatuwashereheshei, na zile sehemu ambazo kwamba wewe umeziona zina shirki, wao wamesherehesha na walipofika wallahi wamezichambua tena kwa uhodari wa hali ya juu mpaka roho yatulia. Wastaajabu ukija ukisikia mtu kwamba ati yeye amefahamu kupitia zile abiyati za al-Imamu al-Busiri kwamba ndani yake kuna ghuluwi na kuna itra na kuna kumpelekea mtu katika shirki au ukafiri. Wa kwanza, chukua kalamu na karatasi muandike Al-Imam An-Nahwi Ibn Hisham Al-Hanbali, imamu mkubwa huyu ambaye ni katika pia wanavyoni wa elimu ya nahwu. Ibn Hisham Al-Hanbali amesherehesha burda katika kitabu chake Al-Kawakib Ad-Durriya. Ni katika wanavyoni wa karne ya 7. Huyu amekufa mwaka wa karne ya 8, amekufa mwaka wa 761. Katika wanavyoni wa karne ya 8, yeye ni mmoja katika aliyesherehesha burda. Nafikiri nikizungumzia karne ya 8, mwangalieni ndugu yetu anayesema burda haikushereheshwa, kisha murudi karne ya 8, mwanachuoni wa karne ya 8 aisherehesha burda, kwamba ni jambo limefanywa miaka na miaka, mamia ya miaka yamepita, jambo hili limefanywa zamani. Kuwa yeye ni kipofu hajaliona jambo hili si kweli, bali alipokuwa amewatazama wale alioketi nao akawaona ni wajinga, ni watu hawana fahamu, ndio akaamua kuyatia yale maneno ya kejeli, ati kuambia kwamba burda haijashereheshwa na mwanachuoni yoyote. Huyo ni wa kwanza nimekupatia. Tawataja kwa haraka haraka. Ibn Saih amesherehesha burda. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya 8 pia, amefariki mwaka wa 776. Jalaluddin Al-Mahalli mwanachuoni wa karne ya 9, amekufa mwaka wa 864. Alauddin Al-Bastami mwanachuoni wa karne ya 9, amekufa mwaka wa 875. Khalidul Azhari mwanachuoni wa karne ya 10, amekufa mwaka wa 905. Al-Imam Al-Faqih Nuruddin Ali Al-Qari Al-Hanafi, huyu pia amesherehesha. Al-Muhaddith Al-Kabir Al-Imam Shihabuddin Ahmad bin Muhammad Al-Qastallani amesherehesha Burda. Sheikhul Islam Al-Qadhi Zakaria Al-Ansari Ameisherehesha Burda. Asheikh Muhammad bin Abdullah bin Marzuq Al-Maliki Al-Maghribi, huyu pia ameisherehesha Burda katika wanavyoni wa karne ya 8. Hawa wote ni wanavyoni ambao wamesherehesha Burda na ni wanavyoni wa makarne ya nyuma na nyuma huko. Mpaka hivi leo tulivyokaa hapa twazungumza, imepita miaka mia na mamia na mamia ya makarne ambayo kwamba yametupitia mpaka leo twazungumza. Haiwezekani leo ati ndugu yetu aje aseme kitabu cha Burda hakijashereheshwa. Hawa ni baadhi na ni wachache sana ambao kwamba tumependa kumtajia kwa sababu ilikuwa yatosha sisi tukimtajia mwanachuoni mmoja tu aliyosherehesha, yatosha kuivunja kauli yake kwamba hakujashereheshwa. Ama ikiwa tumemjia na wanavyoni takriban 10, nafikiri hawa wametosha kabisa na wametosheleza kuwa maneno yake na madai yake ni ya urongo, lakini kitabu cha Burda kimeshereheshwa na pengine mpaka leo bado kuwe kuna wanavyoni wanazo fikra kama hizo na bado wanakisherehesha kitabu cha Burda. Tukiingia moja kwa moja katika abiati ambazo kwamba ndio zina utata, kiwaambia watu wa Burda, sikilizeni nyinyi watu wa Burda, alafu nyinyi wenyewe mtahukumu. Akiwaambia ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamimi. Huyu Imam Busiri katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad, ubaiti huu sisi tuna matatizo nao. Matatizo gani? Kwa nini amwamkue Bwana Mtume Muhammad ya akramal khalqi, kisha amwambie Bwana Mtume mali man aludhu bihi siwaka, sina mimi wa kumkimbilia ama wa kumtegemea isiyokuwa wewe. Kipindi gani hicho? Inda hululi alhadithi alamimi, manake akizungumzia siku ya Kiyama, wakati kitakaposhukia kile kituko ambacho kwamba ni kikubwa na chenye kuwaenea kila mmoja. Kituko kama hichi kikitukia, Bwana Busiri amwambia Bwana Mtume Muhammad, mimi sina siku ile wa kumkimbilia isiyokuwa wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kukazusha balaa. Sisi tulitarajia awe al-Imamu al-Busiri labda ametupa katika yale majauhar, miongoni yale majauhar mazito aliyozungumza al-Imam Zainul Abidin, tulitarajia kama al-Imamu al-Busiri atayatupa hayo labda yaliyosemekana yafichwe kwa ajili ya wajinga wasiyaone, basi ndio yakaleta fitna. Sisi twastaajabu na maneno ambayo kwamba ni ya kawaida, ambayo hata si katika hayo majauhar, ni maneno tu yataka mtu ufahamu mzuri na awe ana hata adna ilmami ya ilmu ukiwa nayo wewe, maneno kama haya yaeleweka. Lakini ndugu zetu wanatuambia maneno haya, Bwana Mtume Muhammad amewekwa daraja ambayo sio yake, amewekwa daraja ya Mwenyezi Mungu. Unajua kuna kitu sijui kama itakuwa ni kwa lugha ya maana ya kejeli, lakini sikusudii kukejeli wala si tabia zetu sisi kuwakejeli watu, lakini katika mimi kuwaangalia ndugu zetu hawa nimekwenda kuwakutana tatizo moja. Maskini wale ulamai wao wamewatukua hawa ndugu zetu wote wakawafungia katika chumba, yani zile akili zao zote zimechukuliwa zikafungiwa katika chumba, halafu zikapigwa kufuli, ikawa zina mpaka. Wao kwenda kuvuka mipaka ambayo kwamba wamekoma mashehe zao, hili jambo halifanywi hata siku moja na wao. Yani maadamu haya mafuhumu nilionayo mimi ndiyo mafuhumu ya Fauzan, ndiyo mafuhumu ya Uthaymin, ndiyo mafuhumu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mimi sina uwezo wa kuivusha tena akili yangu mbele zaidi ya hapo. Kukanyaga mbele zaidi ya hapo ni kukanyaga waya. Sasa zilipochukuliwa zikaenda zikafungwa, ndio twayaona haya yamezungumzwa, yameradiwa, tena kwa radhi ambazo kwamba ni mzito, Raddi ambazo kwamba ni za kutosheleza. Lakini ajabu mpaka leo utasikia bado hutoka baadhi ya watu wakawa wayazungumza yale yale ambayo hayakuanza leo, yalianzwa na mashehe zao na walitumiwa raddi, hawakuzijibu raddi kama hizo. Leo Bwana Mtume Alimamu Al-Busiri ana shida gani siku ya Kiyama jamanini kumkimbilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati matatizo na shida zimemkumba? Haya maneno jamanini, si ni hadithi ambayo iko katika Sahihaini, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Hawa ndugu zetu, ina maana hadithi ya shafaa hawajarudi hata siku moja wakaisoma ili waweze kuilinganisha hadithi ya shafaa na maneno ya al-Imamu al-Busiri. Labda kwa kuwa twazungumza na ndugu zetu ambao kwamba fahamu zetu ni tofauti, tuigusie hii hadithi ya shafaa ambayo ni ndefu. Mimi sitoigusa yote kwa sababu katika kuitaja yote kutarefuka. Mimi nitakuja na zile nukta ambazo kwamba ziko ndani ya ile hadithi ambazo ni moja kwa moja zaonyesha kwamba maneno ya al-Imamu al-Busiri yako sawa sawa na hayana doa ya aina yoyote. Angalia katika hadithi hii, baada ya kwamba Mtume aelezea kwamba siku ya Kiyama watu watakusanywa katika uwanja mmoja, wafikie katika ile ghamu na karbi, makero na ghamu na hamu, kwa kiasi ambacho kwamba watakuwa sasa wameshindwa, hawawezi tena. Hapa Bwana Mtume asema jamaa wende waitane, waanze kusema, jamaa, hamuoni hii hali ilivyotukumba? Yale maneno inda hululi alhadithi alamimi, haya mambo yaliyotukumba jamaa, hili kero linalotupata leo, twafanyaje sisi? Wengine waseme lazima sisi tutafute mtu hapa ende akatuombee. Yani hata ni bora tujue hukumu yetu sisi mapema. Wale ambao kwamba wakwenda motoni wende motoni, na wale wakwenda peponi wende peponi, kuliko ile hali ya zaazaa ambayo kwamba yatupata sisi katika huu uwanja. Basi kutoke wengine, Bwana Mtume aeleza waseme tumwendeeni nani? Nabiyuna Adam alayhi salam. Wamwendee Nabiyuna Adam alayhi salam. Wakifika wamsifu kwa sifa zake, wewe ndio Abul Bashar, wewe ndio fula, wewe ndio nani, wewe ndio nani. Wamsifu kwa zile sifa zake, kama namna mtu yoyote anapokwenda mahali anapohitajia msaada, mmoja katika uslubi unaotumika ni kuanza kumpatia yule mtu majina mazuri, hasa atakusikitikia na atakuhurumia. Na ndivyo walivyofanya kwa mitume wote. Kila mtume anayemwendea humpatia sifa zake nzuri ambazo kwamba ilikuwa amepatiwa na Mola wake. Baada ya hapo akaeleza tatizo lao. Lakini Nabiyuna Adam alayhi salam awaambie maneno mazito, na haya maneno pia yatakaniwa yaandikwe kwa wino wa dhahabu, haswa kwa hawa ndugu zetu ambao kwamba bado akili zao zimefungiwa katika chumba. Amwambia, inna rabbi qad ghadiba al-yawm ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu. Jamani, nyinyi mwataka kwenda kuniweka mimi nikasimame mbele ya Mola wangu na waombea nyinyi na matatizo yenu yaliyowakumba nyinyi? Mwajua leo Mola wangu yuko hali gani? Wallahi, Mola amekasirika, na zile hasira ambazo kwamba unazo yeye leo hajawahi kutoka aanze kukasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakasirikia waja wake, hajawahi kukasirika kama leo. Kabla ya hapo hatujamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika kama alivyokasirika leo, na wala hatudhani kwamba baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakasirika tena zaidi ya namna alivyokasirika ile siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo Nabiyuna Adam alayhi salam atuwekea kipimo kimoja kizuri sana Ya kwamba ilikuwa siku ile si yoyote ambaye ilikuwa aweza kufanya jeuri kwenda kusimama mbele ya Mola wake ati ajiombea kitu chochote kwa Mola wake. Kwa hiyo moja kwa moja twaona anayeuliza, manake aweza kuja swali likaulizwa, kwani siku ya Kiyama, manake sisi haswa ili swali tutaka tuwaelekezee wao, kwa nini siku ya Kiyama Mola yuko, wale wenye kukumbwa na yale makero wasende kumkimbilia Mwenyezi Mungu moja kwa moja, wende kwanza kwa Adam. Adam baba yetu Adam awapeleke kwa Nuh, Nuh awapeleke kwa mwingine, waende mpaka wafike kwa Bwana Mtume Muhammad. Kisha na yeye Bwana Mtume Muhammad baada ya kufika, kwa nini awakomeshe kwake? Na Mtume Muhammad ajua kuna Mola ambaye astahiki watu wamtegemee yeye, astahiki Mola huyu watu wamkimbilie yeye. Lakini jawabu la mitume wote ni kwamba leo Mwenyezi Mungu amekasirika, na hasira alizokasirika hajawahi kuzikasirika na hatozikasirika tena baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakawa mitume kila mmoja awapeleka wale mabwana kwa mtume mwingine, akawatoa kwa Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam akisema tena, angalieni mimi nimekula mti bana mpaka nikateremshwa ardhini, nyinyi mnataka kuniletea matatizo. Basi tuende kwa nani? Nendeni kwa Nuh. Wakielekea kwa Nabii Allah Nuh, naye maneno yake ni yale yale ambayo kwamba baba yetu Adam amewaambia wale mabwana, na yeye pia akasema, na mimi hamjui jamaa, mimi niliwaapiza watu wangu. Haya, la tuende kwa nani? Nendeni kwa Nabiyuna Ibrahim alayhi salam, naye aseme mimi nilisema urongo mara tatu, jamaa mwataka kuniletea matatizo na leo Mola ana hasira. Basi twende kwa nani? Nendeni kwa Musa. Musa naye asema mimi kuna bwana nilimtandika kofi mpaka nikamuua mimi, mtaniletea matatizo. Basi wapelekwe kwa Nabii Allah Isa. Na hapa kwa Nabii Allah Isa pia kuna mahali pa kutamani. Nabii Allah Isa alipokwenda, yeye hakutaja dhambi lolote, lam yadhkur dhamban, hakusema mimi siwezi kwenda kuwashufaia kwa sababu mimi nilifanya jambo fulani. Kwa hiyo ilikuwa tunaona wazi ikiwa Nabii Allah Isa ilikuwa hana tatizo lolote, kwa nini asijitolee yeye kwenda kusimama kuwashufaia wale mabwana? Utaona alikuwa ni makamu ambayo kwamba si yake. Kwa hiyo moja kwa moja hata hadithi yatuonyesha kwamba siku ya Kiyama wakati watu wakipatwa na makero, hakuna mwingine yoyote anayestahiki kusimama makamu ya wao kumkimbilia ende akawashufaie zaidi ya Habibu na wa Mustafana Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ukaona hata Nabii Allah Isa pamoja na kutotaja dhambi aliyofanya yeye, hakusema chochote cha matatizo yake, lakini aliwaambia mimi kwenda kusimama siwezi, nendeni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ichukueni hadithi ambayo tumejaribu kuzieleza zile nukta za muhimu. Halafu Al-Imamu Al-Busiri na yeye azungumza hayo hayo makamu ya siku ya Kiyama, siku ya Kiyama ambayo ni zito, akimwambia Bwana Mtume, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ewe mbora wa viumbe. Hiyo siku ya Kiyama hiyo ambayo siku ni mzito, watu watakuwa na ghamu na makero, sina mimi siku hiyo wa kumkimbilia isipokuwa ni kukukimbilia wewe. Si bwana, si Imamu Busiri peke yake, hata wewe ndugu yetu ambaye kwamba wazungumza, hiyo ndiyo itikadi yako kwamba siku ya Kiyama huwezi kumkimbilia moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hadithi iliyoko katika Sahihaini na wewe waijua, sijui kama wawaelezea watu hadithi kama hiyo, na imeswihi katika Bukhari, imeswihi katika Muslim, kwamba siku ya Kiyama watu watamkimbilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa miongoni mwa hao watu nawezekana mimi nikawa miongoni mwao, wawezekana wewe ukawa miongoni mwao. Hivi utafanya jeuri siku ya Kiyama pamoja na ile hasira ambayo kwamba imeelezwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe ndugu yetu uende ukimbilie kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, iwe waenda kuzungumza naye kujishufaia madhambi yako, wamwacha mtume yuko pale na waambiwa yeye ndiyo aliopewa hiyo ashafaatul udhma. Bila shaka utaona ni maneno ambayo kwamba Ndugu zetu wanajaribu kuiga kile kile ambacho kwamba kimekuwa chaimbwa kutoka miaka na miaka mpaka hivi leo, lakini hakuna tatizo lolote la mtu siku ya Kiyama kumkimbilia Bwana Mtume Muhammad. Na sisi kumkimbilia Bwana Mtume Muhammad hatujamfanya Bwana Mtume Muhammad ni Mungu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu tungeliweza kumkimbilia siku ya Kiyama, ila hasira aliyekuwako nayo hatukuweza kufanya jeuri kwenda kusimama mbele ya makamu ya Mola tuwe twajiombea shufaa sisi wenyewe. Na tayari ni jambo ambalo lishaandaliwa kwamba jambo kama hili sisi tutamkimbilia yeye. Ndio maana akamwambia siku hiyo, nitakukimbilia wewe Bwana Mtume Muhammad wakati mambo yamenitatiza, ili upate kuniokoa na unishufaie mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii tutaifanya ni sehemu yetu ya pili, ikiwa tutakuja tuendelee na sehemu ya tatu na zile sehemu zingine ambazo kwamba zimebakia. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote hizo kutoka kwetu na kwa shaitan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.